Habari, leo nitakuletea madhara ya asidi tumboni. Wengi wamekuwa wakiwa na changamoto hii na wajui madhara yake. Madhara namba moja, inasababisha kansa ya koo. Asilimia karibia 85 ya watu wenye kansa ya koo imesababishwa na changamoto ya acid reflux. Kwa hiyo ni chanzo cha kansa. Lakini namba mbili ni chanzo cha henia ya kifua. Kama unasikia mtu anasema ngiri ya kifua, basi jua hizo ni dalili pia za kuwa na changamoto hiyo ya acid reflux. Madhara mengine ni kupata choo cha damu na kuweza kutapika damu. Madhara mengine ambayo utaweza kuyapata, basi utapata changamoto ya gesi akali, lakini pia kuhisi kitu kinakukaba kooni na kiungulia kikali, bila kusahau kuvimbiwa kwa tumbo. Tumbo muda wote utahisi limevimba, kukosa hamu ya kula au kula mara kwa mara, kupata choo chenye malendalenda ambacho hakieleweki. Na kama una changamoto hiyo, basi tumia dawa yetu inaitwa Stomach Acid. Tumia dawa hii uweze kuondokana na changamoto hiyo kwa ajili ya kuweza kuimarisha ile valve ambayo inaunganisha umio na tumbo. Dawa hii inapatikana sasa hivi kwa shilingi 175,000 kama ofa kutoka shilingi 350,000. Kama una changamoto ya asidi, basi usisahau kututafuta, bonyeza linki kwenye bio ili uweze kupata taarifa zaidi. Karibu na Mungu akubariki.